Greetings guys and welcome back to B Auto Space. My name is Bernard and today budget ni kidogo sana. So kama uko na budget ya between 150,000 Kenyan shillings to around 1.65 million, stay around, watch this video to the end and you'll be able to find your car here. So number one, tuko na Toyota IST, white one in color. Hii inakuja na 1.5 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic guys, eh. Ni KBN number plate. These are 2003 model. Gari ni automatic, ndio hiyo, iko chonjo kabisa, accident free, buy and drive. As you can see, the body is very intact, haina dent yoyote kwa body. Yeah, so let me just show you the interior. Come with me. So interior inakaa hivi by the way. Cup holder ziko pale, infotainment system pia iko hapo, ni Android by the way. Dashboard area hakuna crack yoyote, viti zimetulia vizuri, of course zinakuja na leather cover. Na mwenye hii gari aliamua kwamba anataka kufanya upgrade kwa interior ya gari, ndio maana inakaa hivyo. So kama uko na budget ya 550,000 Kenyan shillings, you can give me a call, ukuje uangalie hii gari and then sasa ikupendeza uichukue, si ni sawa? For someone who is looking for this car and has got a deposit, kuja na deposit ya 350 and the rest tutakupatia financing option. You'll be financed and then you'll be able to drive home with this car comfortably. Now, financing requirements: KRA PIN, bank statement for 6 months, M-Pesa statement for 1 month, and ID copy, and I think that's all, and passport photo, that's all. Apart from that hakuna kitu ingine. So hii gari iko na cutout, acha tuone. Iko na cutout hapa hivi, acha tuone. We are not able to ignite it. Odometer reading 198,000 kilometers, and then hapo hivyo tuko na Prince Indah mwenyewe, Janabi. Janabi wacho kanyo nade. Anyway, let us proceed. Hii kifunguo ilikuwa imetoka but acha tu tuitoe polepole. Hiyo holder yake iko weak kiasi. Anyway, kama unaitaka kuja na 550. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 350,000. So ukija na hiyo, you are good to go. Engine area iko hivyo, imetulia vizuri, VVTi engine, and it's very very well maintained. Ina pick vizuri, gearbox there is no issue. Like hii gari ni buy and drive. Watu wangu wa Homa Bay, by the way, kama uko Homa Bay, kama uko Kisumu, Kisumu City of course, kama uko Siaya and all other counties, you can come for that car. Now, for someone who want to see the photos, tutaweka pale B Auto Space Facebook page. You can go follow that page so that every time we drop any photo, you'll be able to check them out. Now, someone has been asking for these slightly locally used cars. Tuko nazo pia. We have all kinds of cars. Hapa hivi tuko na Harrier KDB. Inakuja na 2.0 liter petrol engine, alafu hii gari ni automatic, eh? Black one in color. This one is a very good deal. It's really a quick sale for someone who is looking for a deal car. I think this is for you. But then hapa hivi kuna lens, especially hii corner light. Kuna lens hapa hivi imetoka, so you can consider replacing it or rather buying a new one upon purchase of this Toyota Harrier. Now it's a 5-seater car, a nice SUV with a low fuel consumption but good performance. Pia iko na reverse camera na front camera. Now, if you are interested on this unit, these are 2014 model. If you are interested on this unit, give me a call with only 1.65. Right now, if you look at Toyota Harrier that is going for 1.65, ni ile make ya kitambo, ile second generation. Yeah, lakini ukiwa na 1.6, I mean 1.65, kuja nitakupatia hiyo gari uende na nyumbani. Now the next car that we have in place is Toyota NZE. These are locally assembled one. Not really locally assembled, but a fresh import from Japan. I call it fresh because it's really in good condition. Now this one is a 2001 model Toyota Corolla NZE. Really a good car. Inakuja na 1.5 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Kama kuna wenye huwa wanatunza magari zao, ni watu wa Harrier na watu wa Toyota Corolla NZE. Like ukipata Toyota Corolla NZE yenye imechapa, ujue mwenyewe is not someone who is careful. Look at this one, look at the interior.
Four power window control system iko kwa mlango. Some nice wood finishing around the gear knob area. Dashboard area, very very neat. There is no crack at all. The seats are also well maintained. You can see everything is working perfectly. Infotainment system pia iko in place. And then AC pia inafanya. Huku nyuma kuna cup holder hapo hivyo, but if you are three of you at the back, you can use that middle seat as an extra seat. But kama mko wawili, you can use it for as a cup holder and as a armrest. Yeah, so hivyo ndo iko kwa dere, inakaa hivyo, iko chonjo kabisa. With a budget of 580, kuja uchukue hii NZE. Hii imetunzwa, usiangalie number plate by the way. I realize that so many people are looking for number plates wherever they are buying their cars. But let me tell you something, don't be deceived. Number plates is just a writing. The condition of the car matters a lot. How well the car is, how well it is used, right? That is the condition of the car. Like mechanically iko aje, body iko aje, and everything matters a lot. So usiangalie tu number plate. Yes, we understand number plates also matters. But what matters most, the condition of the car. You'll buy a faulty car in the name of number plate. Yeah. So with a budget of 580, kuja uchukue hiyo gari. Na kuna ile gari yenye mmekuwa mkisubiri sana, ile ya 150. Sasa ndio hii Nissan B13. Ndio hiyo mnyama. Angalia hiyo gari. Imagine hii gari haijaoshwa na bado inakaa safi hivi. So imagine ikioshwa, like iende car wash ifanyiwe kazi vizuri. Hii gari itakaaje? Hii inakuja na 1.5 liter petrol engine. Alafu hii gari ni manual gear transmission. Hii ni chuma ya zamani. Iko na turust kiasi by the way, hapo hivyo kuna turust kiasi, lakini those are minors. Gearbox ya hii gari iko chonjo kabisa, alafu engine pia iko chonjo kabisa. Kama uko na ka 150 mahali na umechoka kutembea, like umechoka kusimama pale archives ukingoja ile gari yenye sitaki ku mention, I'll start a war that I'll not complete. Kama umechoka na kupanga hiyo laini na uko na 150,000 Kenyan shillings kwa account and you can drive a manual car, ama kama hujui kuendesha, uende ujifunze kuendesha a manual car. Come for this car, right? Come for this car. Unajua kuna watu wengine wanasema eti mimi nitasave mpaka nifike sijui 2 million ndo niende nichukue Mazda Axela. Of course hata Axela sahii haitoki hiyo bei, inatoka 2 point something million. So badala ya kungoja mpaka uko 1 point something ama 2 point something million, yet uko na ka 150 kamelala mahali, kuja ujishikilie hii, utumie ile wakati sasa umeongeza ile pesa yako, uende sasa uupgrade. How do you upgrade? You can sell this one or you can trade in. Si ni sawa? With only 150,000 una avoid stress mingi. Kuna wenye huwa wanachochwa, wanaambiwa unajua hiyo 150,000 kuja nikupatie gari utakuwa ukilipa kidogo kidogo. But now the problem comes in wakati unaingia kwa contract kama hizo, but you have not done enough evaluation for yourself, like hujaangalia expenses zako ziko aje and how much will you be able to pay and all that. So unapata baadaye hiyo gari pengine unalemewa kulipa, alafu inachotwa. That is very very discouraging and disappointing. Yeah, so unaweza chukua ile ya pesa kidogo yenye inatoshana na mfuko wako and then sasa baadaye uupgrade. Ama kama unaezana na loan, kuja tutakufinance and then baadaye utalipa polepole hivyo kila mwezi. So with 150,000 that is what you can get. Now next tuko na Nissan Note KDS number plate. These are 2018 model. Angalia hiyo gari. Hii gari ndo imeingia sahi, hata tuko car wash, tunataka kuiosha ndo tuipeleke yard. Very clean unit. Buy and drive. Gari ni safi sana, haina mambo mengi. No mechanical issues at all. Hii si gari ya accident. Hii haijai gongwa ama haijai gonga gari ya mtu kwa barabara. Ni safi venye unaiona, na pia inakuja na alloy rims. Very neat. Gari bado ni mpya kabisa. With a budget of 950. Hebu niambie ni wapi utapata gari kama hii na 950? Hakuna kabisa, hakuna. Only through B Auto Space. Unaona? So So that's why sometimes you guys, you really need to appreciate what we are doing, because we always ensure that we get the best of the best, but at a very very affordable rate. So angalia ndani, viti bado zinakaa fiti sana. Hii gari hata kazi ya Uber haijafanya, like it's still a new car. Cup holders ndio hizo uko nazo hapo. Let me show you. Nimekwambia tuko car wash. Unaona hapo hivi kuna maji kiasi. Infotainment system ndio hiyo uko nayo hapo. Dashboard area hakuna crack yoyote. And you've got so many storage compartments. Let me show the back seat. Pia inakaa hivyo. Very clean, well maintained, and it is fully loaded, right? It is fully loaded car. Now spare parts za Nissan Note zinakuwaga almost everywhere. Like huwezi zikosa hizi spare parts, zinakuwaga almost everywhere. Let me show the boot. Inakaa hivyo. You have a very spacious boot for your luggages, and during the time you are enjoying your picnic, unaweza kaa hapo nyuma ukirelax. For someone who want to come with a deposit, kuja na deposit ya 450,000 Kenyan shillings. The rest will be financed. Kuja na 450, the rest will be financed. If you want to come with cash, kuja na 950 and you are good to go. Gari iko chonjo kabisa, kila kitu bado ni mpya. Angalia hata kwa engine, even the engine itself is still very clean. Ndio hiyo sasa. If you want to see the photos for this car, please visit B Auto Space Facebook page. You'll be able to interact with the photos, alafu utuambie ni gari gani unatafuta. Now next kuna gari ingine inaitwa Mazda Demio. Ladies in the house, let me just address you a little bit. If you are in the market and you are looking for a Mazda Demio that comes with 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic, here is your car. This is a KCY number plate, 2012 model. Tumesema inakuja na 1300 cc, alafu ni automatic. Gari ni buy and drive. Hii haina issue yoyote by the way. Red wine in color. Our ladies in the house, please, this is for you. But also men are not excluded. You can buy yourself this beautiful car. That color doesn't matter, but to ladies it matters a lot because you guys really like this color. Mileage ndo hiyo 98,657 genuine mileage. Sawa, hata ni kama tuna match na hii gari. Unaona jacket yangu na color ya gari, we are on the same page. So just give me a call if you are interested. Kuja uangalie hii gari. Infotainment system ndio hiyo nimekuwekea hapo hivyo, and then gear knob ndio hii hapa hivi, iko sawa kabisa. Handbrake ndio hiyo, and then hapa hivi ni charging port. Acha niuonyeshe, ndio hiyo ni charging port, una charge simu yako hapo. Cup holder uko nayo hapo moja, and then hii ingine sijui ni nini, and then hapa nyuma kuna extra storage space, and then hapa hivi pia kuna storage space, so many of them. AC vents ndo hizo, ndo hizo. Steering controls pia ziko in place. Acha tuone kwa bonnet inakaa namna gani. With a budget of 650,000 Kenyan shillings, kuja uchukue hii gari. With a budget of 650, you are good to go. Give me a call if you are interested. You can come, have a look at it, do your test drive, and then from there you decide whether to buy or not. Si ndio? Gari iko chonjo kabisa. Forget about Bosco. Bosco is ensuring that the security is tight. Ndio hiyo. So kama unatafuta Mazda Demio ya 2012, gari ndio hiyo ya 650,000 and you are good to go. Acha niwaonyeshe kwa engine. Come with me. Let me show the engine area. Let me show you the engine. Vumbi kiasi, lakini gari iko sawa kabisa. Ni buy and drive. Hii ukishanunua ni mafuta unaeka ukienda, ama kama unaenda mbali unaweza fanya service. Aya, I had two of them. Of course both are 2012 model. Both ni 1300 cc though the color differs. Now kama hutaki red wine, kuna hii ya white in color. Pia hii ni Skyactiv technology, KCZ number plate. This is a 2012 model that comes with 1.3 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic. Angalia venye hii gari ni safi guys, eh. Mi huwa nawaletea magari safi safi but at affordable rate. Angalia viti venye ziko. The only difference is kwa ile ingine inakuja na original seats, lakini hii original seat cover, lakini hii imewekewa seat cover ya semi leather. And then another difference is that the other one has got an Android infotainment system, lakini hii ingine iko na ile traditional one.
So you can choose between this one and the other one. But then this one is a little bit high. This one is going for 670. Spare wheel ndo hiyo. 670 negotiable. The other one is going for 650. So if you are interested, you can give us a call. For the other one, if you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 370. The rest will be financed. Kama unataka kuja na deposit, tumesema kuja na deposit ya 370. So guys, if you are interested, si ndio hiyo, niko hapa, we nipigie simu, si ukuje uone gari, tufanye biashara. Si ni hiyo tu, hakuna kitu ingine. Yeah, so ndo hiyo. If you are interested, give me a call so that you can come have a look at it, then to finalize the deal. For those who want to come with the deposit, tumesema hizo zote. And then if you want to check out the photos, tutaeka pale B Auto Space Facebook page. Go there, check them out, and then let us know which car is of your interest. By the way, tulisema kwamba kama bado pesa yako haijafika, like budget yako bado, maybe you are working towards buying a car worth 800,000 na ndo umefika 500 ama 400, just chill, eh? Tulia tu, just keep on checking. Keep on checking every time tuki upload, angalia, angalia magari. Alafu ile siku pesa yako itafika tu hivi, piga simu niambie, ama hata kama imebaki one week, hebu nipigie simu niambie, "Ben, sasa nataka gari fulani." So within that week you'll be able to find a car and you'll be able to drive home comfortably. So kama bado hauko tayari, acha kujisumbua sana. Just relax. Pesa yako itafika and you'll own your car. Now, tumeongea sana. Kuna gari ingine inaitwa Toyota Corolla NZE. Ndio hii hapa hivi. Hii ni local by the way. Inakuja na 1.5 liter petrol engine. Alafu hii gari ni automatic guys, eh. Hii ni locally assembled, bado ni mpya kabisa. Angalia. KBD number plate. I know someone might be asking, KBD ni mpya? Yes, ni mpya kwa sababu iko locally assembled and mwenyewe amekuwa akitunza hii gari vizuri sana. Ukiona KBD inatoka 580,000, slightly negotiable, wewe ujue unanunua kitu quality. You're not just buying a car, but you're buying a quality car. Look at that car. Nipatie 580. We close that chapter. Last but not least, tuko na Toyota Probox KCC number plate. These are 2008 model. Black one in color, inakuja na 1500 cc engine capacity, alafu ni automatic two wheel drive, eh. If you are interested on this unit, kama unatafuta gari ya kazi, gari ya maybe kusafirisha vitu zako, bidhaa zako, nini nini, kuja uchukue hii Probox with only 490. Well, hii gari ukikuja na hiyo bei utachukua hii gari. So for someone who is looking for Toyota Probox, na usichelewe sana kabla ukuje hii, kwa sababu hii iko on deal and it might go anytime. Yeah, so ukisubiri labda utapata kama ishaenda. Kama uko interested, give me a call. Si ni sawa? Now, if you want to see the photos for all these cars that we are posting, including the auction cars, the high-end cars and all that, nenda pale B Auto Space Facebook page. Follow that page. We are posting vehicles there, the photos for these vehicles there on daily basis. So kama uko interested in any car, kindly give me a call. We'll be able to sort you out. And then up to this juncture, allow me say thanks guys to all those who have been here. To wale ambao wako Qatar, US, Oman, inaitwa UAE, United Arab Emirates, and also to watu wetu ambao tumeshinda nyumbani hapa Kenya. Allow me say thanks guys for all your support that you are always giving us. Thanks a lot. Thanks for your advice. Thanks for your recommendation.